Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Now, Bible is talking about greeting one another.
Sasa Biblia imeanza kwa kusema tusalimiane,
You greet one another
yaani usalimie mtu na mwingine kwa busu takatifu.
with a holy kiss. It means that there is some kisses that are not holy,
Basi kama ni hivyo, ni kumaanisha kuna busu ambazo sio takatifu
and there are kisses that are holy.
na kuna busu takatifu.
And everybody is supposed to say hi to your neighbor and kiss your neighbor with a holy kiss.
Na sasa hii muelewe, inafaa ubusu mwenzako kwa busu takatifu.
You know, a holy kiss is a kiss that does not have any innuendo or anything that is behind it.
Sasa hii busu ni busu ambalo halina dosari, halina mawaa, halina kasoro, yani halina kisirani, yani ni takatifu tu.
Innocent kiss. It's like your son or your daughter kissing you.
Ni kama vile unabusu msichana wako ambaye umemzaa
Or the other way around.
ama kijana umezaa,
Or the other way around.
ama tuseme kwa njia tofauti, mtu wa karibu.
They are kissing you.
Sasa wanakubusu, yani kijana wako anakubusu.
Your son kisses you back. You know there is no strings attached.
Hapo hakuna vitu ambazo zimeunganishwa,
There is nothing like you corrupt that child.
hakuna kitu ambayo inaweza kuwa imeroga akili ya huyo mtoto.
We are talking about a holy kiss.
Sasa ninanena juu ya busu takatifu.
That is what God wants us to appear in His presence.
Hivi ndivyo Mungu anatamani tuwe katika uwepo wake, tukae tuingie kwake tukiwa watakatifu,
We appear holy. As much as we are holy,
na vile sisi tulivyo watakatifu
we will give a holy kiss.
tutapeana busu takatifu.
As much as we are so much corrupted,
Lakini ikiwa sisi tumeingiza vitu ndani yetu,
we cannot give a holy kiss.
ni vigumu kupeana busu takatifu,
So whatever we have is what we are going to give.
kwa sababu utatoa kulingana na akiba yako.
A maembe plant will produce maembe,
Mti wa maembe utatoa maembe,
and a machungwa will produce machungwa.
na ya machungwa vile vile itatoa machungwa.
And likewise, God is telling us to say hi to your neighbor with innocence.
Na sasa hapa tunashauriwa kwamba tusalimiane kwa busu takatifu,
Not only by kissing, even shaking hand.
hata katika salamu za mkono ziwe takatifu pia.
You know, there are people who will shake your hand
Kuna watu watakusalimia kwa mkono
and something will be remain behind you. Something is, it feels bad.
na kuna kitu ndani yake baya, na inasikika na inakuwa ni mbaya.
Now, shaking hand with a person and then doing like this.
Kusalimia mtu alafu unamkuna kuna hivyo vile amenikuna,
There is something funny there.
inaashiria kitu ambacho kimefichwa.
And Paul was speaking to Corinthians.
Na Paulo alikuwa anawaonenea Wakorintho
Holiness is a necessity.
ya kwamba utakatifu unahitajika,
Holiness can never be measured by the way you walk
na hauwezi kupima kwa jinsi unavyotembea ama vile unaongea polepole.
or the way you talk. But the only way to measure holiness is the way you do our things.
Jinsi ya kupima utakatifu ama utaua ni vile unafanya mambo yako.
Jesus said, by their fruits we shall know them.
Yesu alisema kwa matendo tutawatambua
By their fruits we shall know them.
na kwa matunda yao tutawafahamu.
Glory to the name of God.
Kufu kwa jina la Yesu.
Verse 13, Bible says, all saints salute you.
Mstari wa 13 inasema na wateule wamewasalimieni,
You have been saluted by everybody.
ya kwamba umesalimiwa na wateule wote.
I don't know where Paul was coming from, but he gave these greetings to Corinthians.
Sijui Paulo alikuwa anatoka wapi, lakini aliletea hawa Wakorintho hizi salamu.
Even all saints, wherever I come from,
Yaani wateule wote mahali nimetoka,
you cannot even name them because they were many, I guess.
hata hakuwa na majina yao, wamewasalimia wote.
They have saluted you. And I hope if it was a holy case, even the way they saluted, it was also holy.
Basi ni kumaanisha kama hawa wateule walituma salamu, zilikuwa salamu takatifu, kama vile ile busu ya kwanza alikuwa anaongea na.
Now talk to your neighbor, ask your neighbor, do you have anything?
Sasa uliza jirani yako, je, wakati unanisalimia inakuwa ni takatifu ama kuna dosari?
Do you have a holy greetings? Does it have any strings attached to it?
Kuna vitu unaponisalimia unabakisha, uniletee baadaye.
Do you have anything? Do you have anything behind it?
Kuna kitu ambapo unaponisalimia unakuwa umebakisha.
Do you have a string attached to the greetings?
Hariki undu hii, sorry.
Kuna kitu ambayo umebakisha.
Ongea na hiyo, ongea na hiyo.
Nĩ harĩ kĩũndũ hihi ũtigaragia thutha ũkĩngeithia?
Is there anything attached to the greetings?
Nĩ harĩ kĩũndũ ũkoragwo ũhithĩte ũndehere?
And God does not want that.
Ngai ndekwenda ũguo.
God wants everybody to say hi to your neighbor holy, in a holy, with your whole heart, whole heart, and holy heart.
Ngai arenda ũngeithie na ũngeithie wega na ngoro theru, ngoro yothe ĩtarĩ na ĩtheru.
Glory to God.
Mwathani agocwo.
Now greet your neighbor now with a holy greeting.
Rĩu geithaniai na
Salute to your neighbor.
Mũgeithie na ngeithi theru we.
May the grace.
Ya kwamba nayo neema.
What is grace?
Sasa hii neema
Unmerited favor.
ni nini? Ni kibali ambacho hujafanyia kazi.
The unmerited favor.
Hii kibali umepewa bure.
And Paul was wishing this favor
Na sasa haya ndiyo matakwa Paulo anatazamia wapate.
to be upon the church of Corinthians
Iwe kwa kanisa ya Wakorintho,
so that they can remain holy.
ili juu ya kuwa watakatifu wapate hiki kibali.
Glory to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you are holy,
Wakati wewe ni mtakatifu
you greet and salute your neighbor in holiness.
na unasalimia watu kwa utakatifu,
You kiss your neighbor in holiness
hata salamu ya busu inakuwa ni katika utakatifu bila mawaa.
without any corruption. The grace of our Lord Jesus
Neema ya Bwana wetu Yesu itakuwa juu yako.
will be upon you. I don't know whether you understand me.
Sijui kama tunaelewana.
Grace is not prayed for.
Sasa neema haiwezi ombewa uipate.
It is something that comes from within.
Ni kitu inatoka ndani.
It does not invite supervision.
Na sasa hii haihitaji ufanye chochote ndio ikuje.
You cannot be supervised to,
Na pia hauwezi kuwa na nyapara
so that you can be able to walk in grace or holiness.
ili sasa uweze kutembea katika utakatifu.
But it is supposed to be imposed by a person from within.
Inastahili iwe mwenendo wako unatoka ndani yako. Hakuna mtu anakuambia usitende, usifanye.
When you become holy from inside, David was praying one prayer.
Unapokuwa mtakatifu ndani yako. Daudi alikuwa anaomba ombi hili.
Please, Lord, do not cast me away from your presence, but let your grace,
Bwana wewe, usinitenge nawe, lakini ukubali neema yako
let your renew your right spirit within me.
na uhakikishe ya kwamba ndani yangu kuna moyo wangu,
Your right spirit, Lord, within me. You renew your right spirit within.
yaani uinue moyo thabiti katika moyo wangu,
God to renew his right spirit within somebody.
ili Mungu ainue roho njema ndani yako.
There must be holiness.
Lazima kuwe na utakatifu.
And I said holiness can never be supervised.
Na nimesema hauwezi kuwa na nyapara wa kukuangalia.
It is something that is supposed to be from within.
Ni kitu inastahili itoke ndani yako,
So that out of you,
ili kutoka ndani yako,
out of your belly,
kutoka kwa tumbo lako
shall flow rivers,
kutakuwa na chemichemi za maji,
streams of living waters.
chemichemi za maji yaliyo hai.
And these streams of living waters is the Holy Spirit.
Na haya maji, hii chemichemi ya maji safi ni Roho Mtakatifu.
This is what God is willing us to have.
Na hii ndiyo tamanio la Mungu tuwe nayo,
To walk by the grace and holiness.
ili tuweze kutembea katika hii neema na utakatifu.
Holiness and grace are cousins or sisters.
Sasa neema na utakatifu ni binamu.
These are two things that can never be separable.
Sasa hizi vitu mbili huwezi kuzitenganisha.
There is something that my wife was telling me yesterday.
Kuna kitu mke wangu alikuwa ananiambia jana.
Is it about ego?
Ni juu ya kujisikia kiburi.
What were you saying?
Ulikuwa unasema nini?
Use the microphone.
Tumia kipaza sauti.
Who is the enemy?
The greatest enemy in our life is ego.
Yaani adui mkubwa kwa maisha yetu ni kujisikia, kujisifu, kujiona. Sina jina halisi ya hiyo ego.
The biggest enemy.
Na huyo ndiye adui mkubwa.
Egocentric.
Yaani kujisikia wewe.
You have a class and a standard to keep.
Yaani wewe status iko juu.
You don't want small, small things.
Hii tu vitu Kidogo kidogo hauhitaji.
You want big things.
Unataka vitu kubwa.
The biggest enemy to human being
Sasa adui mkubwa kwa mwanadamu yeyote ni hiyo hali ya kuwa unajisikia
is egocentrism. You are above there.
uko juu ya yote.
Nobody can tell you.
Hakuna mtu hata anaweza kukushauri.
Paul wanted the Corinthians to understand
Paulo alitamani wa Korintho waelewe,
when it comes to greeting,
inapokuja kwa salamu ya kawaida lazima pia izingatie utakatifu.
there must be holiness. Just greetings.
Salamu, salamu tu.
Just imagine how people you have greeted. How many before? How many people have you greeted today?
Sasa hebu fikiria ni watu wangapi umesalimia leo tangu asubuhi umeamka.
Since you wake up, how many people have you shook hand?
Sasa ni wangapi umesalimia?
Paul is saying, if you have, as you have done that,
Paulo anasema vile umewasalimia,
you have not shook hand with any girl, shaken hand with any woman,
yaani haujasalimia mama yoyote ama msichana ama mwanaume yoyote,
or any man, and he felt anything. You have not shaken hand to anybody and felt anything.
hujasalimia mtu yoyote na ukasikia chochote, kwa sababu hata salamu zako
Because your greetings was holy.
ilikuwa ni takatifu.
Yeah. So you don't relate only to good people.
Sasa Mungu hawezi kubali tuwe na watu wazuri tu ati wote.
And if you can only relate to good people
Na kama wewe una mazoea ya kushiriki na watu wazuri peke yao na unaishi vizuri na wao,
and you live comfortably wherever you are, God will not have brought a thorn in the side of Paul.
sasa Mungu hangeweza kuleta mwiba kwa Paulo.
Sometimes bad things in our lives are of good, not of bad.
Niseme ya kwamba mambo tunayoona ni mabaya yana faida ukiangalia kwa njia tofauti.
And Bible says, all things worketh for good
Na Biblia inasema mambo yote hata yale mabaya yanafanya kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu na wale wanaitwa kwa njia zake.
to those who love God and are called according to the purpose of God. Glory to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the grace of God
Sasa hii neema ya Mungu wetu
is manifested in weaknesses.
inadhihirika vyema katika udhaifu.
So God,
Sasa Mungu,
because Paul was quite educated,
Paulo alikuwa amesoma,
thorn was put.
lakini Mungu akaweka mwiba.
Then Paul was praying to God,
Sasa Paulo anaomba,
take away this thorn on my side.
niondolee mwiba huu.
And then God said, my grace
Naye Bwana akamwambia, neema yangu Paulo ikutoshe, imetosha kwako.
is sufficient. My grace is sufficient for you.
Neema yangu kwako imetosha,
9 says, for my power is manifested in weakness.
kwa sababu nguvu zangu zinaonekana vyema katika udhaifu.
So if this guy stands,
Sasa huyu mtu anaposimama nawe amesimama wima kwa nguvu zake, sasa neema ya Mungu hakuna. Lakini atakapofika neema ikuje, hawezi kustahimili, lazima mwili ianguke ili neema na nguvu za Mungu zionekane.
neema ikuje, what will happen? Are you getting it?
Nitirereo, nitiranyita niĩ, nitiranyita,
Are you getting it? You are perfect. You are perfect.
nindiguaga mbere ya Ngai.
So the grace of God
Kwa hivyo hii neema ya Mungu Baba
will abide in our weakness.
itaonekana dhahiri katika udhaifu wetu.
When we can never be weak in the presence of God,
Kama hatuwezi kuwa wadhaifu mbele za Mungu,
now the power of God can never be manifested.
sasa nayo nguvu za Mungu haina nafasi ya kudhihirisha.
God is not looking for strong people.
Mungu hana haja na watu ambao wamesimama kwa nguvu zao.
Yesterday in prayer, I was telling guys,
Jana katika maombi niliambia watu,
God is not looking for people who are professional prayers.
Mungu hatafuti majasiri katika kuomba.
Because there are people who pretend to be praying.
Kuna watu wanaomba, wanaomba mpaka unasikia stori zenye wanaomba haki.
God is not looking for
Hau ndaigua masani, ndinaigua gũkũ. Hau ndaigua masani, sijasikia huko kwingine.
Hakuna.
Sijasikia.
Now God is not looking for that.
Sasa Mungu hataki hiyo ndimi yote.
12 hours of tongues.
Yaani dakika 10 ama masaa 12 ya ndimi.
Because prayer is not how long you pray.
Kwa sababu kuomba, kusema ukweli, sio maneno.
How long you pray.
Ama ni kwa masaa mangapi.
But how real your prayer can be.
Lakini katika hii maombi yako uko na ukweli kiasi gani?
Are you getting it?
Sasa unaelewa?
So not how long you can pray.
Sio masaa ya maombi.
So God is not looking for people, professional prayer.
Kwa hivyo Mungu hatafuti watu ambao ni juhudi.
Intercessors. And I prayed for 9 hours.
Ati mimi jana niliomba masaa 9.
Now the grace of God may not find a way.
Sasa hapo neema kama umeomba masaa 10 itaingilia wapi?
God, the grace of God will not be sufficient.
Sasa neema ya Mungu haitafanya kazi kwa sababu unajigamba na hiyo masaa.
It will not work for you. And I said, if that is true,
Na nikasema, kama hiyo ni kweli,
God will choose you.
Mungu basi atakuchagua.
And when you are filled with the anointing and you are praying,
Na wakati utajazwa na Roho Mtakatifu,
God will tell you to record that.
Bwana atakwambia unakiri.
When you record, you put it in your house.
Utakapo nakiri, uiweke kwa nyumba yako.
You record it in a flash.
Uiweke kwa flash.
Then you be playing without praying.
Alafu unaiweka sasa iwe inaomba sasa wewe unyamaze.
Be playing without Thank you. You be playing.
Unaiweka, unaweka on inaanza kuomba, Alafu sasa wewe usiombe.
and don't pray again. When you sleep 24/7, it is playing.
Ukilala hiyo iendelee kuomba.
Are you understanding?
Unaelewa?
Or rather, we are in AI, intelligence, whatever, artificial intelligence.
Ama sahi, siku hizi tuko katika muundo wa AI.
AI. We can record.
Tunaweza rekodi kitu.
We can get a robot
Tunaweza pata robot kwa kanisa kubwa kama hii
in a big church and get like 5 robots that are very prayerful.
na tupate kama 5 ambayo zinaomba vizuri.
Robots that are prayerful.
Robot zinaomba kabisa. Zinaomba hiyo inaomba.
Robots.
Hii robot.
Like 5 robots.
Kama 5, hii ya kwanza inaomba hapa ikiinua mikono.
Robot. Robots.
Robot na hii inakuja kwa hii laini ni ya hii.
You put another one here.
Unaweka hapa na ingine pale.
And another one here. Just robots.
Robot tu mashini.
Free.
Mashini za kuomba. Mashini za kuomba.
So that you can rest.
Ili wewe upumzike.
But God is not interested.
Lakini sasa Mungu hataki hiyo maombi ya robot ya mashini.
He wants you who feels you cannot pray for 1 hour.
Anataka wewe ambaye hauna nguvu uombe ili neema yake ikuje ikusaidie.
For the power of God is manifested in weakness.
Kwa sababu nguvu za Mungu zinadhihirishwa kwa